Zangu wananchi, naomba na mimi nitoe yangu yaliyo moyoni. Yanga inajengwa, ni kweli tunakubali Yanga inajengwa. GSM wameanza kuijenga Yanga mwaka huu kwa mara ya kwanza imeanza kujengwa. Wenzetu Simba wamejenga timu zaidi ya miaka 5 ndo wamefikia hapo. Sisi ndo tumeanza kujenga timu. Timu sio mbaya sana, isipokuwa kinachotusumbua mpaka sasa hivi watu wa Yanga, kitu cha kwanza ni tunataka timu iwe na kiwango kama cha Simba, wakati sisi ndo tunajenga timu mwaka huu ndo wa kwanza. Wenzetu wana miaka 5. Hiyo pressure ndio inayotusumbua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunataka kila siku timu ipate matokeo. Tunataka timu kila siku icheze mpira. Lakini mimi naamini Yanga iliyopo sasa hivi tofauti na ile ya msimu uliopita. Kidogo safari imejiimprove. Kwa hiyo tuendelee kupambana. Pambane, tupambane. Lakini naamini mwaka unaofuata timu itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu timu haijengwi kwa siku moja. Hata Berlin haikujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo naamini ndani ya miaka 3 timu inajengwa. Lakini pia kitu kingine tulichokosa Yanga ni watu wa fitina, hatuna. Tumesajili timu sawa, mwaka huu tumenunua kina Mkoko, wanacheza mpira wa uwanjani, wanajituma sawa. Lakini watu wa fitina tumekosa. Kwa taarifa zenu, ngoja niwaambie kilichopo. Wenzetu kule Tanga tangu juzi wamepeleka mzigo kuiweka Coastal Union kambini Simba Sport. Wanataka sasa hivi nguvu kubwa watumie kwenye klabu bingwa Afrika. Wakija kwenye ligi huku wanataka wasitumie nguvu kubwa, kwa sababu nguvu kubwa sasa wamepeleka klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo huku kwenye ligi wanataka Yanga apoteze mechi nyingi afu watangaze ubingwa mapema kiurahisi. Unaona? Kwa hiyo nguvu kubwa sasa wameelekeza kwenye kutoa pesa kwa timu zinazojiandaa kucheza na Yanga na kwenye klabu bingwa. Full stop. Kwa hiyo wanataka wakiingia uwanjani wasitumie nguvu kubwa. Angalia mechi zetu zinavyokuwa tough. Lakini angalia Simba timu anazokutana nazo. Zile zetu tunazokutana nazo sisi. Simba anakutana nazo unakuta ni timu zimelegea, yani zimelegea. Wanakata upepo mapema kabisa. Kwa hiyo naomba pia viongozi wetu, ili pamoja na kwamba tunajenga timu sawa, hatupaswi kuwa na pressure sana, lakini pia viongozi wetu watafute watu wa fitina. Sasa hivi mpira wa bongo unachezwa nje na ndani. Hata ligi ya South Africa, mimi na rafiki yangu kule South Africa anasema ligi ya kule sasa hivi Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs wana fitina kama za Simba na Yanga. Mtu anacheza nje na ndani, unatumia pesa nje na ndani ya uwanja. Lakini engineer ni mtu mzuri, yuko vizuri. Engineer says amejiandaa vizuri kwenye masuala ya pesa, kusajili, kufanya nini, lakini kwenye masuala ya fitina bado sio mzoefu. Tukumbuke kwamba ndo kwanza ameanza kuibuka mwaka jana kwenye masuala ya soka la bongo. Hakuna aliyekuwa anamfahamu. Kwenye masuala ya fitina bado sio mzoefu, lakini kwenye mambo mengine yuko vizuri. Anafanya vizuri kwenye pesa, kutafuta wachezaji, swala ya kung'ang'ania na wachezaji ameshaliweza, ila kwenye masuala ya matokeo uwanjani bado, yani kucheza nje ya uwanja bado engineer anatakiwa kusaidiwa, kwa sababu yule ndo ameibuka mwaka jana tu ndo tumeanza kumfahamu. Kwa hiyo yule anatakiwa azungukwe na watu wazoefu ambao wanajua fitina za soka la bongo. Vinginevyo tutaendelea kuhangaika hivi hivi kila siku, tunahangaika hivi kila siku, tunahangaika hivi hivi. Swala la kulaumu kocha, sasa tumemfukuza haya msimu tumemfukuza yule mzungu, kaondoka, kacheza sijui mechi 5 kaondoka. Sasa hivi watu wanasema kazi afukuzwa. Hapana, sio hivyo. Timu haijengwi namna hiyo. Timu inajengwa kwa muda mrefu kidogo. Tusisafirie pressure za Simba. Ndio mitaani tunatukana, tunasemwa vibaya. Oh, si Yanga hivi tumefungwa, tumefanya nini, tunatoa sare nyingi, tunasema vibaya, lakini mtakacha vunguni sharti ya iname. Mtakacha vunguni sharti ya iname. Kwa hiyo lazima tupambane, tupambane, tutafute watu wa fitina, wajipange. Zamani mimi nakumbuka nilikuwaga Mbeya kwa enzi hizo ipo Tukuyu Stars. Labda niwakumbushe kipindi ipo Tukuyu Stars. Huyu kocha Mwambusi, huyu baba yake alikuwa anaitwa Mzee Mwambusi. Ndio alikuwa anaipokea Yanga ikija Mbeya kule kucheza na Tukuyu Stars au na Meko. Yeye ndio alikuwa anaipokea inafikia nyumbani kwake. Alikuwa na hoteli yake pale Mzee Mwambusi. Unaona? Hawa viongozi wa Yanga walioko huku Dar es Salaam walikuwa na timu inapoenda Mbeya walikuwa wanatuma hela kwamba jamani, hela hii hapa, Yanga inakuja huko. Ongeeni na viongozi labda wa Tukuyu Stars, angalau timu hata wachezaji wale watatu wafanye tufanye chochote kile tushinde. Lakini watu wa namna hiyo sasa hivi Yanga hatuna. Hebu angalia Simba, akina Dewji bado wako pale, akina Hans Poppe bado wako pale. Pamoja na kwamba wana viongozi wapya, lakini akina Hans Poppe hawajaachwa, wapo kwenye kamati za mashindano, wale wakongwe bado wako pale, wamepiga kambi. Kwa sababu ni wazoefu wa mambo haya ya nje ya uwanja. Nashukuru kwa kunisikiliza.